Hujambo msikizaji na mtazamaji wa Kenya Diaspora Media, Subira ya Vuta Heri, karibu Alpha na Omega, tovuti ikuleteao taarifa habari na baadaye ya mjadala usiku. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, lakini kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Maafisa waliofanya kazi na rais wa kitambo Donald Trump watatoa ushuhuda katika kusikiza kesi yake. Nchi ya Kenya kupitia waziri wake masuala ya ndani, Internal Affairs, Fred Matiang'i imetangaza kuwapa uzalendo walio ambao hawana uzalendo. Na katika habari zingine, Tanzania imetangaza mapato makubwa ya 300 bilioni kutokana na dhahabu. Habari kamili. Maafisa waliofanya kazi na rais wa kitambo Donald Trump watatoa ushuhuda katika kusikiza kesi yake. Kwa mujibu wa Guardian, mahakama kupitia kwa mkuu wa sheria haitaruhusu Joseph Rosen kujivunia nafasi yake rasmi ya mfanyikazi wa serikali wa kiwango cha juu, ambapo aweza kuepuka kuhusishwa katika kesi kama mshuhuda ama mshtakiwa. Uchunguzi waendelea katika kesi ya uchochezi ambapo Trump ameshtakiwa kuhusika Januari 6 mwaka huu, ukiwa na muungano na kuunga mkono waliomuunga mkono walivamia jumba kuu la taifa kuharibu mali ya idadi isiyojulikana. Rais wa Kenya kupitia waziri wake wa masuala ya ndani, Internal Affairs, Fred Matiang'i ametangaza kuwapa uzalendo wale ambao hawana vyeti kufikia kikomo wakati wa subira. Kwa mujibu wa Star na mitandao ya kibinafsi, Washona ni baadhi ya wengi watakaonufaika na mpangilio huo. Kabila la Washona walitoka nchi ya Zimbabwe kutoka kwa kundi la Wabantu ama Bantu Ethnic Group ambao pia wametoka Afrika Kusini, na idadi yao Mozambique ni 153,000. Kule United Kingdom ama Uingereza wako 500,000. Afrika Kusini kunao kama milioni 2 na Zimbabwe kuna milioni 12. Mwaka wa 2016 Kenya iliwapa wakazi wa Kwale kutoka kabila la Makonde vyeti vya uraia katika juhudi za kupambana na kutokuwa na utawala wa majimbo. Hii ni vyema kwani kupitia KEMID, muungano wa wanaume nchini Amerika, na Kwitu, muungano wa wanawake kule Umarekani, takriban Wakenya 200,000 na idadi isiyojulikana wamo nchi zingine. Katika habari zingine, Ujerumani imewatambua ama imetambua sehemu nyingi za Hispania kama kuwa sehemu za kuogofiwa kuwa na COVID-19. Katika habari za Berlin Reuters, Ujerumani ilisema sehemu nyingi za Hispania ziko katika hatari ya kuambukisha Wajerumani ugonjwa huu ambukizi, lakini habari hizo bado hazijasajiliwa. Na aliyekupa wewe kiti kibao ndiye aliyenipa mimi kumbi. Dua la mnyonge haliendi joshi, likienda joshi ni matako ya Mungu. Tanzania imetangaza mapato makubwa ya 300 bilioni kutokana na dhahabu, huku mapato ya kilimo na utalii yakienda chini. Kwa mjibu wa Benki Kuu ya Tanzania, kupitia sasa Tanzania imeongoza ama imeongeza mapato hadi 700 dola Umarekani, 700 milioni dola Umarekani, hali ya uchumi ikiongezeka na umaskini kupungua kiasi. Kwa mjibu wa Tanzania News, mwaka uliopita zaidi ya 3,000 milioni zilipatikana kutokana na mapato ya madini, utalii na kilimo. Habari za michezo. Rais wa kitambo wa Umarekani Barack Obama atajiunga na NBA ya Afrika akiwa mshiriki wa wasia na anayemiliki timu ya kiwango cha chini. Na katika habari za Olympic, Simone Biles wa Marekani Ametangaza kujitoa kwenye ushirika mkuu wa Olympic akihofia afya yake ya kiakili ama mental health. Haja mja hunena, mngona ni vitendo. Ferdinand Omanyala na Mark Otieno Kenya wameshangaza wengi katika kuhusika mbio za 100 meters ambazo Kenya haijakuwa ikishiriki sana katika michezo hiyo. Habari za fedha. Wakati huu dola moja Umarekani ni shilingi 107 na senti 95. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3,612 na senti 75. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2,318 na senti 85 shilingi ya Tanzania. Kwa wakati huu Katari moja ni shilingi 29 na senti 63 shilingi ya Kenya. Kwa wakati huu doshe moja ya Ujerumani shilingi 65 na senti 86 shilingi ya Kenya. Katika hali ya anga, Dallas ina Fahrenheit 95, New York ni 82 na Nairobi ni 58. Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari jioni ya leo. Na kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy wa Damaris, kwa niaba ya fundi wa mitambo Josi Wairimu, kwa niaba ya mhariri wa habari hizi Padri wa Chuo Kikuu cha Georgia, na wanaochangia habari hizi akiwemo John Gidaro wa Chuo Kikuu cha Hekima cha Kikatoliki kule Nairobi, pia wengine wanaochangia akiwemo Santana Nyambura wa Ujerumani, Salome Gichuki wa Canada na Dinah Bright wa Tanzania. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, na usibanduke, kwani ni kuendelea na awamu nyingine hapa studio. Asanteni.